Mpiga picha hahusiki na uzuri au ubaya wa picha yako. Usigombane na mpiga picha kuhusu picha yako kutoka vibaya au ukamsifu kwa picha yako kutoka vizuri. Uzuri au ubaya wa umbo la mtu haunasibishwi na mpiga picha. Utasikia wengi mara o sijui umepiga picha vibaya, mara o sijui imetokea vibaya. Hamna. Kama we mbaya mbaya tu, na kama we mzuri we ni mzuri. Shukuru angalau pia mwili umeonekana pichani. Mpiga picha jukumu lake dogo sana, sio kufanya mrembo, bali kuhakikisha umekaa sawa pichani. Kila mtu amepewa chake kwa mizani. Kuna wazuri wa umbo ila mbumbumbu kwisha kazi, na wapo wasiopendeza sana kimaumbile ila wana kipawa asichokuwa nacho mtu yoyote. Thamani ya mtu aghalabu haiji kwa kusifiwa na watu, ila kwa kile alichojaliwa. Usimlaumu mwenzio kwa usichokuwa nacho, bali kubali kuwa akiwa yeye wali, wewe unakuwa mchuzi, na pia akiwa yeye mchuzi, unakuwa wewe wali. Mambo katika maisha huwa tayari yamepangwa na hakuna wa kuyabadilisha ila mwenyewe Maulana. Kwa hiyo usije ukafanyikiwa na jambo ukalaumu mwenzio. We fahamu tu kuwa mpiga picha halaumiki kwa uzuri au ubaya wa picha. Uzuri au ubaya wa picha ni kilichopigwa picha. Na hiyo ndio akiba maneno.